Kwa jina naitwa Cobra Kalega, jina langu la usanii natumia Anko Masharubu, na nafikiri sharubu kama unavyoweza kuziona hapa zinaendelea vyema. Natokea Exodus Company.
Mi kwa jina naitwa Donald Kaniki almaarufu kama Viva Mafoto. Natokea hapo hapo kwenye Exodus Company.
Kwa sanaa kwa kweli tuko muda mrefu sana. Kwenye sanaa tuko muda mrefu, ila hapo katikati kidogo sanaa hii ya Bongo Movie iliyumba. Kwa hiyo baada ya kuyumba na sisi tukaamua kustop. Tukaamua kustop kwa ajili ya kuweza kufanya shughuli nyingine. Lakini tulivyoona tena soko linarudi na bado kuna mapungufu, ndio maana tukaweza kutengeneza ile clip, kwa maana ya kwamba watu waseme ili na sisi tupate pa kusemea. Maana lazima utafute chachu ya kitu fulani ili upate nafasi ya kitu fulani. Lakini tungekuja tu hivi from nowhere tunataka tuongee bwana Bongo Movie ujue mnakosoa, tunawakosoa bila sababu, bila mifano. Kwa hiyo hata tulichokifanya kwenye clip tunajua kabisa kwamba ni makosa na tulijua watu wataongea na kweli wameongea. Hii idea bwana ilitoka kwa director wetu ambaye anaitwa James Minga. Kwa hiyo James Minga alikuja nayo idea. Sisi tuna kawaida moja. Ukiwa na idea tunakaa mezani. Group letu lina watu watano, kwa maana director na ndo cameraman, na pia waigizaji wa kiume tuko watatu na wa kike mmoja. Kwa hiyo tukikutana nusu ya hao basi wanaweza kufanya jambo, wengine wanakubaliana nalo hata kama hawapo, kama hivi sasa hivi hapa tulivyo. Kwa hiyo director wetu alileta hilo wazo mezani, tukakaa, tukashauriana, tukasema lakini sasa director sawa, hii iko 1 2 3 kama inavyoonyesha unavyotueleza. Mbona watu watatuchukulia kama hatujui? Uone kwamba hii kitu itatushusha. Haiwezekani mtu apigwe risasi zaidi ya 30 za kifua, alafu apaki chombo, aanguke, akae tena, ikiwezekana asafishe hata sehemu anaangukia, angalie je kuna msumari alafu eti ndo aanguke. Hii kitu bwana hii itatushusha. Director akasema hapana. Nyinyi si mko mnatafuta pa kusemea, mkifanya hii mimi nina imani kabisa watu watasema. Kwa hiyo watu wataposema nanyi mtapata nafasi ya kuzungumza kwa nini mmefanya hiki. Lakini ana mazumuni ni kuambia tu Bongo Movie kwamba wafanye kazi kwa umakini. Kwa hiyo kile tulichokifanya tulikuwa tunajua kabisa kwamba sio tulikuwa tuweze tu kwamba yule asianguke na pikipiki, asiwekwe madamu ya kutosha kuonekana makeup, siku hizi watu wa makeup hapo na nini. Tusirahisishe. Tusirahisishe. Maana pale sisi tumerahisisha. Kwa hiyo tukiwa kama Bongo Comedian hatuna kosa. Lakini ukirudi kwa upande wa Bongo Movie ni makosa makubwa sana. Na ndivyo vitu wanaovifanya kwenye sinema za serious. Unajua mwandishi, nikwambie kitu kimoja. Wewe ni rahisi kutuita sisi wasanii tukafika tukakusikiliza unatuitia nini. Au sisi ni rahisi kuwaita nyinyi waandishi mkafika watu wa habari mkatusikiliza nini sisi tumewaitia, kuliko sisi wenyewe kwa wenyewe tukiitana. Mtu ana time kwanza yuko busy nini zile, yani kila mtu anajisikia kwamba kuna hata zile. Sasa kwa kupitia kama hivi nyinyi hapa, ina maana ujumbe wetu utafika. Na watakaza watasema bwana kweli. Ikiwezekana wachukue sinema zao waziangalie vizuri, waangalie na za wenzetu. Tu negotiate pale. Tuone wapi pako vizuri. Kwa upande wa ushauri, tunachopenda kushauri watu wa tasnia zote, naomba niseme. Sababu najua tasnia upande wa Bongo Movie, upande wa Bongo Comedian, kila sehemu kuna mapungufu yake. Na ndizo hizo hizo tukiojiwaga tunakimbilia kwenye budget. Budget ilikuwa ndogo. Kwa mimi nachoomba kushauri kama budget ndogo wasifanye kazi. Waache kabisa au watafute hiyo budget ndogo kwa kazi inayofanana nayo. Kwa sababu story ndio ina story na script ndio inasababisha budget kuwa kubwa ama kuwa ndogo. Sababu je, script inahitaji nini? Yale mahitaji ya script yanahitaji nini? Kwa hiyo unaangalia hapa mahitaji bwana, hapa inahitaji Ikulu. Ikulu utaipata wapi? Kuandaa mwenyewe uwezi. Nyumba kufananisha hata na Ikulu hamna, ukifananisha utasema da muongo. Yaani ni hivyo tu kama nilivyoweza kueleza hapo. Kwa hiyo tufike hatua ikiwezekana hata serikali bwana inyoshe mkono wake kwetu kama ilivyokuwa kwenye soka. Walinyosha mkono pale, uongo, wadhamini wamejitokeza, soka linaenda vizuri. Kwa hiyo hata sisi watokee watu wa kutumanage. Watokee watu wa kutumanage tufanye kazi nzuri. Mimi ushauri wangu ulikuwa huo. Hilo hatuwezi kuhisi kwa sababu moja ama nyingine. Nimemsikia leo hata Mheshimiwa Samani, Mheshimiwa Makonda alikuwa anazungumza kwenye vyombo vya habari akisema kwamba Watanzania wengi wanangoja ukosoe. I mean ukosee ili wakukosoe. Kwa hiyo sisi tulijikosesha ili watukosoe. Tuone hao wako pamoja na sisi, wanatufuatilia. Ushanielewa? Ila ukipatia hawasemi umepatia, na watakaosema ni wachache, tofauti ukikosea.
Watakao kushutumu. Kwa hiyo wale ambao wanaona tumekosea wakatukosoa, jamani tuko pamoja, tuendelee kupeana sapoti. Bongo Movie ni yetu, sinema ni zetu, tupende vya kwetu afu vifate vya wageni. Tunachoweza kueleza tu wadau wetu pale ambapo tuliwaboa, ase watusamee, lakini tuna imani ujumbe umewafikia. Watusamee tu, tuendelee kwa pamoja, na kwenye mapungufu endelee kuturekebisha. Vinginevyo tuendelee tena kupenda vya kwetu, vya nyumbani. Hilo tu ndio tunaweza kuambia Watanzania wote na wadau wetu. Kingine ambacho pia kwa mimi upande wangu pia nipende kuwashukuru wale ambao waliweza kuisambaza klipu hii pasipo sisi kutaraji. Pasipo sisi kutaraji, kwa sababu sisi hatukumtagi mtu, tulituma tu kama kutuma. Vup. Lakini ndani ya muda mchache tukaanza kusikia simu huku, tukaanza kusikia director wetu tena naye anapiga simu, bwana kuna moja mbili, hem tuonane, tufanye kikao kidogo, sio nini zile. Kwa hiyo wale pia nao tunaomba tena mkiona kitu kingine muendelee na moto ule ule, na tuna imani hatutowaangusha. Tutaleta tena kitu kingine cha mshtuko zaidi, lakini kania ya kujenga tuweze kufika mbali.